Kutokea Tegeta kamati ya roho mbaya mpaka kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Mambo vipi?
Kama fresh. Namshukuru Mungu niko good kabisa na vinyweleo vinazidi kutoa pumzi ambayo iko safi, pumzi ambayo imejaliwa na Mungu. Watu wa Mungu huwa wanasherehekea vitu ambavyo Mungu kavibariki.
Yamesalia masaa takriban 5 kufika muda wa majira ya saa 11 kwenda kumshuhudia mnyama dhidi ya mtani wake. Kwa upande wako maandalizi yako katika namna gani?
Maandalizi yako vizuri, maandalizi ambayo yameandaliwa kwa furaha na tabasamu ambalo Mungu amelishusha kama nilivyokuelezea mwanzo. Kwa hiyo sisi ni wale watu ambao tumekuja kuchukua pointi 3 na kurudi nyumbani.
Unadhani pointi 3 mbele ya
Kuna wale wachezaji ambao wana uwezo kupiga mpaka matone ya mvua.
wachezaji?
Wanaweza kupiga mpaka matone ya mvua. Unajua hakuna kipa anaweza kudaka matone ya mvua. Kibu akienda kupiga mpira leo utaenda mpira matone ya mvua mengi mengi. Yule nani ataona kama maluweluwe vile, ataona kama macho yanaingia maji. Kwa ndio maana leo tuna uhakika wa kushinda, yaani tunashinda kwa tabasamu la hali ya juu, hatuna pressure. Unajua ndio wale wana Simba ambao wanakuja uwanjani hawana pressure. Mimi naomba nikuhakikishie, ukihesabia jezi za Yanga hapa leo unazihesabia, lakini ukisema uangalie wana Simba wako wengi kwa sababu
Tumekuja kwa kujiamini, hatujajali mvua, hatujajali chochote. Sisi sio udongo, hatumong'onyoki. Ndio maana tumekuja kwa wingi uwanjani na tutapiga mtu afu tunarudi nyumbani. Na tukishinda tunamuomba rais leo. Hili ombi jamani, naomba liende. Tunamuomba rais tukishinda, kesho watu wasiende makazini. Itolewe taarifa hata saa 5 usiku, saa 6, bwana, watu wasiende makazini, wapumzike. Tuamke saa 9.
hilo neno kufungwa toa, hatuwezi kufungwa.
Kwa nini mashabiki wengi wa Simba imani kubwa imeenda kwa Kibu Denis Kibudenga?
Imani kubwa imeenda kwa Kibu kwa sababu Kibu ndio yule mchezaji ambaye Robertinho kufika tu akasema huyu ni mchezaji. Huyu ni ndio maana nakwambia amekuja kipindi kibaya. Amekuja tu kipindi ambacho Robertinho tayari kashakasirika. Robertinho tayari kashamtengeneza mgeni rasmi. Wewe ushawahi kumuona mgeni rasmi akacheza uwanjani?
Haijawahi kuwa.
Haijawahi kuwa. Sasa ndio leo duniani haijawahi kutokea mchezaji akawa mgeni rasmi, alafu akatupiga uwanjani, alafu akaonyesha kama yeye kweli ni mgeni rasmi.
Nadhani ni kweli itakuwa ni rahisi kwa mtani kuweza kumfunga mara mbili tena kwa mchezaji mmoja Kibu Denis.
Labda nikukatishe hapo. Usiseme ni kweli inaweza kuwa rahisi. Yaani kweli inaweza kuwa rahisi kwa sababu urahisi wa leo unaonekana. Simba iko bora, Simba Robertinho tangu afike hajawahi kupoteza kwenye ligi. Unalijua hilo? Unalifahamu eh? Kwa hiyo ni rahisi zaidi kuona leo tukishinda kwa sababu hatujawahi kupoteza kwenye ligi hata mechi hii moja, zaidi ya draw tu ambazo tumetoa basi. Kwa hiyo tunatarajia ushindi uzidi kuendelea. Simba hii ni ile Simba ambayo inashinda kuanzia mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi na hatupotezi mechi hata hii moja. Ndio labda ije bahati mbaya.
Kwa kumalizia, ni unbeaten ya 30 hamjapoteza, kwa maana michezo zaidi ya 30 mliocheza hamjapoteza. Naona mkienda kuivunja rekodi ya mtani ya kucheza mechi 49 bila kupoteza.
Sio anacheza tu. Mwaka huu tunafunga na mechi
Bila kupoteza hata mchezo mmoja, mechi 60 na zaidi, na tuna mpango.
kupoteza mpaka misimu mitatu. Mechi hata hii moja, misimu mitatu mbele. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vitu ambavyo tunaviandaa na tunavitarajia vitokee katika klabu ya Simba. Simba hii sio Simba ile. Na Simba hii wanasema tucheze pira biliani. Ni kweli hatuchezi pira biliani, na nawaambia tunacheza pira robo, pira kokoto na ushindi utakuwepo. Yaani kama vile watu wanaenda kusaka maokoto. Ndio hiyo Robertinho leo anachukua pointi zote. Tukishachukua misimu yetu mitatu, tunaambia Robertinho haya, piga pilau objective, piga pilau biliani, piga pilau bobo na maharage, piga pilau ya kila kitu, piga pilau ya aina yoyote tunakuruhusu.
La mwisho, ni mchezaji gani unadhani wa Yanga anastahili kufungwa leo kwenye mchezo kati ya Simba na Yanga?
Wachezaji wa Yanga ambao wanafaa kuchungwa kwa mvua hii, wachezaji labda nimzungumzie labda Azizi, Pacome, Maxi, ni wachezaji wazuri, hatuwachungi, bali tunawapa watu wa kuwalinda. Tunawawekea bwana, wewe chukua huyu, wewe chukua huyu, wewe chukua huyu. Naamini wakishakaa hawawezi kucheza tena. Kwa hiyo sisi tunaenda kuwadhibiti wachezaji wao watatu tu, hawana wachezaji zaidi ya watatu wa kuwadhibiti. Tunamaliza mchezo wote. Mchezo umeishia hapo, tukiwadhibiti wachezaji wao watatu, na hawana wachezaji wa kuwategemea zaidi ya hao wachezaji watatu. Wewe ukienda kumwangalia nani anaweza kumzuia Baleke? Ukimwangalia Baka leo anaweza kumzuia Baleke kwenye maji. Ukimwangalia si nani si nani leo anaweza kumzuia Kibu aliyokasirika?
Au sio?
Hawezi.
Bwana Kiwale, mimi nikutakia mchezo mwema. Baada ya dakika 90 tutakutana tena.
Nashukuru sana.